Na mtazamaji, maadhimisho ya siku ya walemavu duniani kaunti ya Mombasa yamefanyika katika uwanja wa Tononoka, huku ujumbe ukitolewa wa Kenya kuheshimu haki za walemavu. Hii ni baada ya baadhi ya walemavu katika kikao hicho kudai kuwa wanakandamizwa hasa kwa taasisi za serikali pamoja na mashirika ya kibinafsi kukosa kutenga kiwango cha nafasi za kazi jinsi ilivyo kwenye katiba. Baadhi ya viongozi walemavu waliofika katika hafla hiyo wameitaka ama wamelitaka bunge kufanya marekebisho katika mswada wa walemavu wote kutotozwa ushuru kikamilifu.
Tu ya Mombasa haijakuwa implemented hadi saa hii, na hii ni changamoto sana ambayo inatupatia, manake walemavu wengi hawajulikani hesabu zao ni gani.
For example, mimi huwa ni fundi wa viatu hapa Mombasa, na mimi ni fundi wa viatu na tena ninafanya ile kazi ya kandarasi. Niko na kampuni yangu ingine dogo niliregister 2016. Mpaka saa hii kupata hizo kazi huwa ni ngumu. Walemavu wako wengi hapa, hapati hata pesa kutoka kwa serikali.
Implementation ndio huwa iko slow, lakini twapitisha mambo kusaidia jamii ya walemavu. Hii assessment wa watu wanatoa 15 na mimi nilipitisha wabunge kila mahali kuwe standard.
Maana is that hii assessment fee should be zero. You cannot assess someone ambaye kwamba yeye mwenye hali yake is disabled, kisha pia hali yake ya kiuchumi ni mbaya, then you're telling that person to pay. So we want a one-stop shop ambao kwamba mtu anafanywa assessment, the assessment should be a totally FOC basis.